Ya karibu tena katika chaneli ya Tabibu Ramadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya, japokuwa wengine mtakuwa mmepumzika, ila inshallah yote ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awatangulie. Lakini leo nataka niwaletee kuhusu pete moja hivi ya blue bahari, lakini blue bahari ambayo haijakolea, ambayo ni blue bahari aina ya kijivu, ambayo tunaita kuwa ni ya ruhani, ambaye ni Maimuna. Ni jini Maimuna ambaye ni mama wa majini ambaye anatoka katika bahari ya saba. Sawa, pete hii inavaliwa na watu wengi sana. Utakuta mashehe wanavaa, utakuta mapadri, utakuta wachungaji ambao wanavaa hivyo, ama baadhi ya viongozi unakuta wanavaa pete hiyo ya blue bahari ambayo inamilikiwa na jini Malkia Maimuna. Sawa, jini Malkia ambaye ni Maimuna, ambayo mtu anaivaa pete hiyo ni pete ambayo yenye mvuto, iwe ni mvuto wa aina yoyote, ni mvuto wa kimapenzi na ni mvuto wa pesa. Ama mtu pale anapokuwa anajishughulisha, sio kwamba inakuvutia pesa huku umekaa, hapana. Ni kama yale ambaye Isa aliwahi kusema kuwa gonga ufunguliwe, omba upewe. Sawa? Kwa hiyo pete hii kama unajishughulisha inakuvutia riziki. Sawa? Ikiwa kama wewe una biashara, pete hii inavuta wateja. Kama una mfano una duka la nguo na mwingine ana duka la nguo, unakuta wateja wanaona duka lako tu, lakini yule ataingiza wateja, lakini sio wengi kushinda wewe, kutokana na pete uliovaa inaomilikiwa na Malkia wa Bahari ambaye ni Maimuna. Pete hii ina nguvu, lakini iwe imefanyiwa kisomo. Mimi nafanyia kisomo, ila baadhi ya watu wengine wanaitengeneza kwa kutumia dawa na kafara, lakini mimi naifanyia kisomo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu alivyonipa karama zangu. Sawa. Kwa hiyo nitapoifanyia kisomo itakuwa na nguvu na nuru pia, inakuwa haina kafara, bali utakuwa ukichomea udi tu peke yake. Mimi ni hayo, sina mengine, lakini atahitaji pete hizo basi anicheki kutumia namba hii inayopita hapo, na ila usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video yangu na mambo mazuri yanayokuja uweze kuyapata ambayo nawaandalia, muweze kujifunza vingi. Msiumie na msiteseke. Kutana na Sharifu Ramadhani. Usisahau kushare, kucomment. Bye bye.